Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, au sio? Leo nakuletea historia moja ya kutisha sana. Historia hii inahusu kuzika watu wakiwa hai, au sio? Watu wengi tumekuwa tukisikia watu wakisimulia juu ya kuwa kulikuwa na wafalme ambao walikuwa wakizikwa na watu waliokuwa hai kama sehemu ya mila na tamaduni. Jamii ambayo ilifanya sana tamaduni hizi ni Wakush, ambao walikuwa Waafrika weusi waliopata kuishi katika falme ya Kinubia kuanzia miaka ya 1700 mpaka 350 BCE kabla ya kipindi cha Ukristo. Wafalme wa Kush walipokufa walikuwa wakizikwa takriban na wafuasi 300 waliokuwa hai kama ishara ya kutoa sadaka kwa Mungu wao. Dhana ya kuzika watu hao iliashiria kuwa binadamu anapokufa huwa kuna maisha mapya. Hivyo kwa kuwa aliyefariki alikuwa mfalme, basi alipaswa kuzikwa na wafanyakazi wasiopungua 300 ili kwenda kumtumikia. Bana, hii ni noma sana. Mfano wa wafalme wa Kushi alizikwa na wafuasi zaidi ya 300 alikuwa mfalme Kashta aliyetawala kuanzia miaka 760 mpaka 747 BCE kabla ya kipindi cha Ukristo. Sambamba na hilo, makaburi yaliwekewa sehemu ya wazi ili kupata mwanga wa jua, kwani ikumbukwe kuwa Wamisri wa Nubia waliamini kuna maisha baada ya kifo, na kwa mujibu wa wanahistoria, wana arkeolojia wanasema kuwa Wamisri walikuwa na miungu yao. Moja ya miungu alikuwa ni jua. Bwana hao wenzetu bwana, kipindi hicho walikuwa wanaabudu jua. Na asilimia kubwa ya wafalme waliokuwa wakizikwa walizikwa sehemu zenye uwazi, hivyo kuzika watu waliofariki katika sehemu ya wazi yenye jua ili waweka watu karibu na Mungu wa jua anayefahamika kwa jina la Sara. Bana, walikuwa na mimi mkali wa mastori Lil Driz, au sio? Endelea kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media. Chao.